Your Excellency, President William Samoei Ruto, the Commander-in-Chief of our Defense Forces, Your Excellency, the Prime Cabinet Secretary, the Leader of Majority, the PS Interior and the PSs present, sorry, the CS of Finance, my friend John Mbadi, all the leaders present, na wazee wote, our village administrators who are here, amjambo. Amjambo tena. Village elders oye! Village elders oye! Mumefurahi? Mumefurahi? Pigeni makofi rais. Mheshimiwa Rais, siku ya leo ni siku ya kihistoria katika taifa letu. Siku ya kwanza tangu Kenya kuanzishwa in 1963 ya kwamba our village administrators wamekuwa recognized formally katika taifa letu la Kenya by the president na kuwakaribisha kuja hapa Statehouse. Ulipoomba kura, Mheshimiwa Rais, uliambia Wakenya utaongoza kupitia mfumo ama sera ya bottom up. Watu wengi sana walifikiria tu ni maneno ya kutafuta kura, lakini leo tuko na the lowest unit of administration of our country wakiketi na wewe kwa hapa Statehouse, kumaanisha kwamba ile sera yako ya bottom up haikuwa tu ni mzaha, haikuwa ni ya kuombea kura. Wewe mwenyewe ni mwaminifu, umesimama na hawa wazee wa mtaa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa sababu uliponiteua nikuwe waziri wako wa usalama na utawala wa kitaifa, uliniambia ya kwamba nizunguke Kenya nzima kusikiza mambo ambayo Wakenya wangetaka tubadilishe katika idara ya usalama na utawala wa kitaifa. Nilipozunguka katika kaunti hizi 47, Mheshimiwa Rais, kabla hata sijafika kaunti 10, Wakenya wengi, machifu, wananchi, our village elders walisema kwa kauli moja ya kwamba inafaa village elders wakuwe recognized na wapewe kitu ya kuweza kuwasaidia. Nakumbuka sana simu yako Mheshimiwa Rais, ulinipigia simu ukaniambia vile nimefuatilia mambo ya jukwaa la usalama, umeangalia kwamba kitu hii issue ya village elders inakuja kila wakati, ukaniuliza ni policies gani tunaweza kuweka. Even before tumalize 47 counties, Your Excellency, you directed me na ukaniambia tutengeneze policy framework ya kurecognize village elders kwa sababu ulikuwa na mpango ya kuwalipa. Mheshimiwa Rais, tulipitisha hiyo policy framework even before tumalize jukwaa la usalama, na sasa tuko na legal framework yenye ina recognize village elders properly, na ya kwamba inasema kazi yake ni nini. Village elder ni mtu wa miaka mgapi, kutoka 45 years kwenda juu, kazi yake atakuwa anafanya namna gani, na vile wameomba kwa hapa, najua kwamba utatupatia direction ndio tuwasaidie hawa village elders kufanya kazi vizuri zaidi huko mashinani. Your Excellency, village elders kwa ile policy tumeandika, kazi yao ni pamoja na national security, wanafanya mambo ya disputes ya mashamba, wanafanya mambo ya climate action ikiwa pamoja kupanda miti na kazi nyingine, wanafanya mambo ya public health awareness, wanafanya mambo ya data collection ikiwa pamoja na ile ya mambo ya agriculture. Na pia mimi, Your Excellency, nilipomaliza form 4 nilifanya kazi kama enumerator wa National Bureau of Statistics, ile ya kufanya census, na nilikuwa natembea na village elder, na I'm sure nyinyi wote mmefanya hiyo kazi. Your Excellency, ndio nijue maana sana ya hawa village elders. Tulienda na mzee kufika nyumba moja. Sasa kuna question, kuna swali inauliza kwa enumeration, inauliza sasa, wewe mama uko na watoto wangapi? Anasema ni namba fulani. Anasema mama, na kuna mwenye umewahi kupoteza?
So hiyo swali inakuanga complicated because you need to understand mambo ya mortality rate. So nilipokuwa kwa hiyo nyumba, mi nauliza swali, ikifika mahali mzee ananiambia, "Wacha sasa, wewe ni mtu mdogo, wacha mi niulize hiyo ingine." Kiuliza mama, "Uko na watoto wangapi?" Mama akisisitiza kidogo, nasikia mzee akiuliza, "Na ule mwingine umesahau ile ingine ule." So vile ulisikia kwa hapa, Your Excellency, wakisema intelligence, hakuna kitu hii wazee hawajui kwa village, wanajua kila kitu. Yeah. Mzee mmoja alituambia sisi kwa jukwaa la usalama, alisema sisi ni wazee, hata tukifika mahali mtu akiulizwa mtoto huyu ni ya nani, mzee anasema tunajua nani atasema ni yake, lakini wazee wa mitaa wanajua ni ya nani mwingine. So these people are very very intelligent huko village kwa ile kazi wanafanya huko. Your Excellency, kwa mambo ya tunashukuru kwamba now there is formal recognition. Tunajua kwamba there will be now structured support. Kuna integration ya sasa ya wazee kwa local governance, na pia kwamba sasa serikali itakuwa na formal link yenye iko recognized kutoka national government mpaka kwa village kama village administration. Your Excellency, tulipokuja hapa pamoja na chiefs na assistant chiefs, ambaye pia ilikuwa ni jambo ya kihistoria kwa taifa letu. Kwa mara ya kwanza chiefs na assistant chiefs walikuja hapa. Siku hiyo tukilaunch jukwaa la usalama report, kuna directives ulileta na ningependa kukupatia progress yenye tumefanya, Your Excellency. Ya kwanza ulisema tumalize kazi ya kuregister na kuverify all the villages in the country. Sasa tuko na 106,000 villages kwa Kenya. Wale village elders wenye wako hapa wametoka kwa all the sub-locations ya Kenya. Kuna village elder mmoja kwa all the sub-locations, ambayo tuko na 9,700 sub-locations in the Republic of Kenya. Pia Your Excellency, nataka nikuambia kwamba pia training ya chiefs na assistant chiefs ilimalizika na tulifanya graduation before tukuje hapa. Pia ile promotion progress yenye ulitangaza hapa inaendelea, Your Excellency, tunatangaza hizo opportunities ndio to promote our chiefs na assistant chiefs. Pia Your Excellency, vile ulidirect kwa hapa mambo ya AIE ya chiefs na assistant chiefs, vile ulisema ulikatoa direction kwa hii budget ya mwaka huu, na tumepata pesa tayari kwa first quarter ya mwaka huu. Village assistant chiefs watapata pesa, AIE yao inatoka from 15,000 ya quarter to 30,000, na ile ya chief inatoka 30,000 to 50,000, Your Excellency. Tukitoka hapa sasa tutaanza training program ya all the village elders kwa digital literacy na mambo ya kuongoza katika all the corners of the country. Pia Your Excellency, ulitangaza ya kwamba lazima tukuwe na National Government Administration Police Unit operationalized. Ningetaka kukupatia habari ya kwamba, Your Excellency, tayari sub counties 16 tayari washapata hawa polisi wa Ngapu, na tayari tuko na komanda wa Ngapu anaitwa Bwana Mutuma, na wako chini ya IG wetu Douglas Kanja na haswa IG wa Administration Police Bwana Gilbert Masengeli ako hapa akiwawakilisha. Hawa polisi katika sub counties 16 ni 6,000. Tunatarajia ile graduation itafanyika next month, Your Excellency, ya wale tulikuwa tumewaandika kazi, itatupatia the strength ya police enough kuhakikisha ya kwamba all the sub counties watapata maafisa wa Ngapu. Pia Your Excellency, kupitia ile directive yako ulisikia, nadhani ulishangaa Your Excellency, kwa nini ule mzee wa Isiolo alikuja hapa akasema sasa anaweza hata andika, anaweza arrest anybody ikiwa wale hata wamepigiwa kura.
Ni kwa sababu, Your Excellency, hao wazee na haswa hapo Isiolo, kama vile ule mzee alisema, kumekuwa na changamoto kubwa kwa sehemu za Kenya kwa mambo ya drugs na substance abuse, na hawa wazee wamekuwa frustrated sana, pamoja na chiefs na assistant chiefs, kila wakati hiyo kazi ikifanyika. Ulileta directive ya kwamba we must strengthen the unit yenye anti-narcotics unit kwa DCI office, na DCI yuko hapa, Your Excellency, vile ulileta directives, wale DCI officers 200 wamekuwa trained na sasa watakuwa deployed all over the country kuhakikisha kwamba enforcement ya drugs itakuwa imepigwa zaidi, Your Excellency. Pia uniforms ya chiefs na assistant chiefs sasa imekuwa decentralized, inapeanwa kwa sehemu zingine outside the country. Your Excellency, tukiwa hapa ulileta directive ya kwamba lazima all the chiefs wakuwe na tablets na ya kwamba wakuwe na uwezo ya kucommunicate directly with the national administration in their reporting structure. Ile technology procurement process, Your Excellency, imechukua muda kidogo kwa sababu pia wewe ulileta transparency kwa EGP, inahitaji some processes ya kupitia. Tungekuwa tayari tumepatia tablets our chiefs, lakini hiyo process sasa kabla karibu ikamilike, tutahakikisha kwamba hizo tablets imepeanwa kwa chiefs and assistant chiefs. Na umepata maombi ingine hapa, sitaki kurudia tena, utatuambia tufanye aje, Your Excellency. Mwisho ningependa kusema, even though, Your Excellency, we have recognized our village administrators, there is our traditional council of elders or council of elders across the country, Njuri Ncheke na wengine across the country. Your Excellency, ningependa kuomba Mheshimiwa Abdulswamad na Council of Governors tushirikiane pamoja ya kwamba those Council of Elders ambayo ni organized entities of communities ikuwe recognized by county government na wakuwe part of the support that is going to be given through the culture ministry and culture departments in the county government with the support of your administration at the national level. Ningependa tu kuachia hawa wazee neno moja. Your Excellency, unajua ya kwamba katika idara hii hawa village elders tumerecognize ndio mambo ya uwiano na mambo ya usalama iweze ikaimarika zaidi katika taifa letu. Tumeona mabadiliko kubwa sana tangu tukue na jukwaa la usalama na vikao tofauti kwa kila kaunti. Tumeona ushirikiano kubwa sana kati ya administration na polisi wetu na usalama umeimarika katika sehemu nyingi sana za taifa letu. Lakini nawaomba hao wazee mambo mawili. Ya kwanza, katika msimu huu wa siasa tunajua kwamba kuna wanasiasa kadha ambao watahubiri tofauti kati za jamii na kuhubiri kutengana kwa watu ya Kenya. Ninawaomba sana wazee wetu, nyinyi mkuwe nguzo ya umoja na nguzo ya ushirikiano na umoja wa watu wetu katika mashinani. Tuwakatae wote ambao wanahubiri ukabila, wanahubiri utengano, wanahubiri chuki. Tuhakikishe kwamba we are promoting values and principles of our constitution in Article 10 that says that patriotism is one of the values and principles, and unity of our people is values and principles that are in our constitution. I request you, our elders, to become the cornerstone of the unity of our republic and shun politics and leaders who are preaching division and tribalism. Ya pili, ningependa kuwaomba wazee wetu ya kwamba tunaposonga huko mbele, kuna wale wanatumia vijana wetu kwa uhuni, wanaita goons, wanataka ku turn our boys, and especially boys, very few women, but especially young boys, kuwapeleka kwa vita ati kwa sababu ya kisiasa. Ninawaomba tushirikiane pamoja na idara ya polisi kuhakikisha kwamba ile intelligence report mmesema, pamoja pia na njia ya kuwaongelesha kuhakikisha kwamba watoto wetu hawataingia katika ile mambo ya goonism. I promise you, Your Excellency, pursuant to your recent direction, the National Police Service led by the Inspector General who's here have moved strongly to ensure that we are fighting all cases of goonism. And I'm happy that there is a great progress in places like Busia, In Kitale, in Bungoma, in Nakuru, where there was an operation recently, even here in Nairobi. We promise you, Your Excellencies, that we will intensify the process to get rid of all acts of political violence, even as we progress together to the next elections. With those many remarks, ningependa kuambia Mungu awabariki na ni nafasi yangu sasa. Wazee hoye! Wazee hoye! Sasa ni jukumu langu kuhakikisha nitakuja huko mashinani kuwaita nyinyi mikutano, kuhakikisha mmekuwa trained, ya? Na tutembee pamoja kuhakikisha kwamba tunaunganisha taifa letu. Kwa niaba ya wenzenu ambao hawakuweza kufika hapa, mpeleke salamu zetu na muhakikishe kwamba mwapatie ujumbe ya kwamba Kenya sasa inasonga mbele, kwa sababu hata wazee wako katika hesabu ya taifa la Kenya. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tunashukuru Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ni nafasi yangu sasa ya kipekee kumkaribisha Prime Cabinet Secretary wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi akuje aseme machache na amkaribishe Mheshimiwa Rais. Kabla sijasema akikuwa anakuja, pole Your Excellency, just one minute, Prime Cabinet Secretary. Hii kazi haingefanyika kama hatungekuwa na wabunge kama vile Mheshimiwa Ichung'wah amesema, na sio wabunge tu, ile kamati mbili za bunge ambayo imetusaidia sana kusukuma hii mjadala na pia policy ya mambo ya village elders wako hapa. Hao wazee ningependa kusema hao wabunge wacha wasimame tafadhali. Chairman wetu wa mambo ya security kwa National Assembly tuko na hapa Mheshimiwa Tongoyo, tumpigie makofi. Tuko na pia veteran Ngwangao ambaye ni member ya committee PC Sigei ako hapa, Mheshimiwa Sigei ako hapa. Please pigeni hao makofi sana kamati yetu ambayo imefanya kazi nzuri. Asante sana Bwana Chairman Tongoyo na timu yako. Pia kwa Senate tuko na kamati ya security ambayo pia imefanya kazi hii na sisi, na chair wetu ako hapa, Mheshimiwa Fatuma Dulo ako hapa. Tuko pia hapa na Mheshimiwa, simama bado, Mheshimiwa Lelegwe ambaye ni kiongozi wetu kutoka Senate pia, na tuko na vice chair ya hii committee katika Senate, Mheshimiwa Tom Ojienda, professor, na ni ndugu yangu. Tuko pia na mbunge wa Lang'ata ambaye ni Mheshimiwa Jalang'o, ako hapa, Felix Odiwuor Jalang'o, ambaye kwa niaba ya viongozi wa Nairobi anatuwakilisha hapa. Mheshimiwa Rais, tulikuwa pia tumealika rasmi, na wewe mwenyewe ndio ulialika rasmi kiongozi wetu wa chama cha ODM Mheshimiwa Oburu Oginga, ambaye ni the only officially recognized youth leader katika taifa letu. Yeah? Tupigie makofi Mheshimiwa Oburu Oginga. Kwa sababu amefika tu saa hizi, nitamwita Mheshimiwa Beatrice Elachi yuko hapa, wako hapa, sorry. Tupigie makofi Mheshimiwa Beatrice Elachi ambaye ni mbunge wa Dagoretti. Asante sana Dagoretti North. Ningependa sasa kumkaribisha Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary wakati mzee wetu chairman wa party leader wa ODM anapopumua kidogo, nitamwita Prime Cabinet Secretary anene, akaribishe Mheshimiwa Oburu Odinga, aseme kwa ufupi, ndio pia amkaribishe Mheshimiwa Rais. Tupigie makofi Prime Cabinet Secretary. Sorry, sorry. Your Excellency, it will be wrong for me to sit down without telling you that maybe Prime, 1 minute, two, Katie, two, 1 minute. Katie, two, 1 minute. It will be, unisamee Your Excellency, wacha tu nivunje protocol kidogo. Two things. One, hii kazi haingefanyika kama kwa wizara zingekuwa na team Ambayo wanafanya kazi vizuri sana, Your Excellency. Niko na PS wangu wa Interior, Dr. wa Internal Security, Dr. Raymond Omolo. Tumpigie makofi. Yeye ni mchapakazi na timu hiyo inasaidiwa na administrators, tukiwa hapa na Beverly Opwora ambaye ni Principal Administrative Secretary. Tuko na Bwana Moses Lilan ambaye ni Secretary National Administration. Tuko na Bwana Saka ambaye anasaidiana Thomas Saka na wengine wengi. Tuwapigie makofi sana sana, kwa sababu this is a responsibility that is directly under them. We work as a team and I have the best team in the ministry ambayo tunafanya kazi pamoja. Ya pili, Your Excellency, kwa kuvunja hiyo protocol, sorry, let me also recognize IG and the National Security Team wenye wako hapa, tuwapigie makofi. Those are the serious partners. The DIGs are here, the IG, the DCI are all here. They are strong partners of the administration. Your Excellency, kwa kuvunja hiyo protocol, itakuwa makosa sana niwache kando Waziri John Mbadi. Tupigie makofi John Mbadi. Yeye ndio ulimpatia direction aweke hiyo pesa na atafute penye iko mpaka ifikie hawa wazee. Na nikimweka nje na ile maombi imeombwa hapa, Your Excellency, nitazama. Mbadi ni fire, si fire? Bas, Your Excellency, I will also take this opportunity to recognize the other officers who are here. We have our PSs. A number of our PSs are here, starting from PS Dr. Salome Beacco, wa my ministry, Your Excellency, in charge of Correctional Services, na PS wetu Dr. Kipsang Belio ambaye is charge of Citizen, I mean, Immigration and Citizen Services. Hao wawili na pamoja na Dr. Raymond Omolo tunafanya kazi pamoja. Pia kuna PSS wengine wenzao wako hapa, tuwapigie makofi our three PSS who are here. No, there are actually five PSS. Tuwapigie makofi. Asante sana makatibu. Pia tuko na regional commissioners wetu. Kuna regional commissioners wako hapa, all the eight regions, from all the eight regions wasimame. Pigieni makofi our regional commissioners. Asanteni sana our regional commissioners. Tuko pia na county commissioners from over 20 counties who are here. Tuwapigie county commissioners makofi. Tuko pia na deputy county commissioners ambao waliandamana na nyinyi. I mean assistant county commissioners. Please. Hawa ni ACCs waliandamana na our village elders. Tuwapigie makofi. Asante sana. Your Excellency, itakuwa makosa pia niketi tu hivi bila kushukuru my predecessor kwa wizara ambaye alianzisha kazi hii, ambaye ni your deputy president, Professor Kithure Kindiki. Tumpigie makofi. I know Professor Kindiki would have been here today, Your Excellency, na wewe umemtuma kwa kazi kwingine, but we in the ministry, we continue appreciating and recognizing the firm foundation he laid when he was the Minister of Interior under this administration, the first Minister of Interior under this administration. Na sisi wote tunasema Professor Kindiki ni fire.